Inabidi umjue ndugu yetu alivyo. Harmonize anapenda kupita na upepo wa Diamond. Hamna Harmonize bila Diamond. Sijui unanielewa. Hao watu wawili ni kama vile hamna Yanga bila Simba. Harmonize na Diamond ni kama Yanga na Simba. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo Hamo lazima apite na upepo wa nani? Wa Diamond. Akiona Diamond anafanya kitu anapita mle mle. Bila kupita humo humo, Hamo atakuwa Hamo. Alafu na muappreciate anajituma. Katika watu waliotoka WCB, Hamo yani katoboa, kaondoka hivyo. Hawezi kurudi tena. Na muappreciate.
Unampa kongole.
Yes, saluti kwake.
Kitendo cha kula hela ya msikiti ambayo alipewa kwa ajili ya sadaka.
Hizo ni nini tu, ni trending tu, ni content. Hawezi kula hela ya msikiti. Ni kaamua kufanya hivyo tu mambo ya yani muweze kumuongelea kama hivi tumuongelee, lakini hajafanya kitu kama hicho. Kwa sababu Hamo ana hela, anajiweza. Yes.
Kwa upande wa ndugu zako wengine watu maarufu ambao ulikuwa ukihang nao sehemu mbalimbali, siku hizi umesema umehide kidogo kwa ajili ya mzigo umeongezeka. Bado kwenye maisha ya kawaida mnaishi vizuri kwa maana mnatembeleana na mnawasiliana?
Tunaishi vizuri, lakini inafika baadaye hata wewe kisha kuja kutokea utaona. Ukiwa na kipato kikubwa watu wenyewe wanakukataa. Marafiki wanapungua, wanakuwa wanajishtukia. Hata ukijaribu kuwa karibu nao wanaona kama labda unawa enjoy. Sijui unaelewa, wenyewe mwisho wa siku wenyewe wanajipunguza. Lakini mimi sina tatizo. Bro, ARISTOTE wa miaka ile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sihitaji kuongea sana lakini muda utaongea. Ni jambo la muda tu.
Lakini hapo ARISTOTE, mimi nikupongeze sana. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao ukiwa na ushikaji na mtu basi unakuwa na ushikaji wa kweli, yani kutoka moyoni. The same ambavyo ilivyo kwa Irene Uwoya. Amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi uko naye sana, apitie majanga na nini, uko naye pia.
Yes. Yes.
Una ile nani Uwoya kumsema watu kwamba ameokoka, lakini still bado mavazi yake, matendo yake anaona kama hayajabadilika. Inakuketch kwa namna gani hasa kwa upande wako, kwa sababu ni mtu wako karibu?
Ujue ukiwa Irene ni rafiki yangu. Diamond ni rafiki yangu. Baadhi ya marafiki zangu nyinyi mnawajua. Mimi ni na ule ushabiki au na ule upendo real. Siko kwa mtu kwa ajili ya kitu. Ukiwa na urafiki wa mtu, ukiwa rafiki wa mtu kwa ajili ya kitu, kile kitu kikiisha maana yake urafiki utakuwa umefanya nini? Umeisha. Irene mimi ni rafiki yangu damu damu. Sijui unaelewa. Awepo na majanga, asiwe na majanga, yule ni rafiki. Siko naye kwa ajili ya kitu. Sijui unaelewa? Yes, urafiki wetu yani uko, yani ni una bond kama vile ulivyo na Diamond.
Kwa nini huduma yake watu wamekuwa wakibeza, watu wanaona kama hadeserve kuwa mtumishi wa Mungu?
Amna na deserve kwa sababu watu wamezoea kuwa ukiwa mlokole lazima uishi kilokole. Yani yeye ni mlokole wa kisasa. Sijui unaelewa, ni mlokole mwenye pesa, ni mlokole mwenye kipato. Kwa hiyo hawezi kuishi kama watu wanavyotaka aishi yeye. No, anaishi anavyotaka yeye. Cha msingi Mungu anajua kwa sababu yuko kaokoka basi. Wengine mkipiga kelele haimuhusu, maisha yanaenda.
Okay.
Yes.
Unaungana na watu ambao wanasema mavazi wakati mwingine pia lazima yazingatiwe hasa kwa watumishi wa Mungu.
Kuna siku Irene ashawahi kuvaa Gucci?
Bado.
Eh?
Bado.
Anakuuliza unaposema mavazi, mavazi gani ya Irene yanayokukera wewe?
Watu lile bata wanalizungumzia sana ARISTOTE lile.
Ukiwa na hela lazima ule bata bro. Ukiwa na hela lazima utumie hela. Yes.
Okay, sawa.
Mimi sijaona ubaya wowote. Hizo ni comment tu za watu wenye waliofeli wanapenda kuzungumzia vitu sio kwa na mantiki. Hope maswali yameisha.
Na kuhusu labda kanisa ambalo alisema nani Irene Uwoya anajenga, kwa kuwa kama ARISTOTE ambaye ni Mkristo na yeye Irene Uwoya ni Mkristo, misingi ya kanisa kwa kweli labda unahisi ni nani Irene Uwoya amezingatia?
Issue ya Irene kufungua kanisa ni kitu kiko sensitive. Mimi kama ARISTOTE sitaki kuongelea hicho kitu au sitaki kuingilia in deep kwa sababu hapo tunadili na Mungu. Sijui unaelewa, tunadili na Mungu. Kwa hiyo sitaki kuongelea hicho kitu, ni kitu kiko sensitive. Swala la kanisa inabidi mtafute Irene mwenyewe umuoji maswali ya kuhusu kuokoka au swala la kusema kufungua kanisa, yeye ndiye atakuwa na majibu sahihi. Lakini mimi ARISTOTE sina majibu sahihi kwa sababu sitaki kufanya utani na mtu anaitwa Mungu, ndio anayefanya mimi naongea hapa. Kwa hiyo sijui kwa undani, yeye ndio anajua nini kinaendelea.
ARISTOTE, tumalizie la mwisho hili. Wewe umekuwa na uzoefu wa kuhusu ujenzi wa nyumba, viwanja na nini. Naona ushakuwa na huo utaalamu, nikupe kabisa hiyo hongera zako.
Yes.
Baba Levo naye amekuwa akishare sana kuhusu ujenzi wa nyumba yake, gorofa lake ile umeliona. Unahisi yeye ndo atakuwa mtu influencer wa kwanza Tanzania nyumba yake kuonekana na gharama sana kwa uzoefu wako tu?
Ni kitu kisichopingika, mimi ni role model wao. Yaani kama sasa hivi unaona wasanii wengi wanajenga fulani sijui cha fulani anajenga, wanafata nyayo za ARISTOTE. Wanafata nyayo za ARISTOTE. Hawezi kuongea, DM zimejaa. Mwanangu umetusanua, mwanangu zimejaa wote wa Baba Levo. Wa kina Mwijaku. Ninao DM zao, mwanangu umetusanua. Mimi ndio role model wao.
Sasa.
Mimi nawapongeza, napenda mimi maendeleo.
Kwa sababu wasanii wa miaka ya nyuma walikuwa wanajisahau. Unakuta mtu ni msanii alafu mwisho wa siku jina limeisha, ana drop, mwisho wa siku anaingia kwenye madawa ya kulevya, mwisho wa siku anakuwa kama chizi, anakuwa na lawama kwa sababu hawakujipanga.
Sasa.
Kwa sisi sasa hivi tuliopata hiyo bahati ya kuwa na baadhi ya vijijina, kukuwa na vijina vidogo, lazima tu maintain hilo jina letu kwa baadaye tusije tukawa kichekesho. Ndio maana mimi ni moga wa kesho sana. Niko makini sana na kuhusu kesho. Wasije akamwambia mwanangu, unaona baba yako alikuwaga hivi. No, mimi nimejipanga bro kwa uzee wangu.
Kwa uelewa wako tu mdogo, ule mjengo wa Baba Levo anaojenga na ukompea na mjengo wa MWIJAKU ambao tayari umeshakamilika, upi unaonekana mjengo ambao una gharama sana?
Yes. MWIJAKU amejenga kwa uwezo wake. Lakini alichokijenga MWIJAKU pale sio nyumba, ni nyumba ilikuwa kama vile ya kulindia site, lakini mwisho wa siku ikabidi ajistiri kwa sababu hauwezi kujenga kwenye kiwanja cha square mita 200. Unajua square mita 200 wewe? Ushadili na viwanja? Ushawahi kujenga? Square mita 200 ni eneo lenye unaweza kajenga tenki la maji au mnara. Sijui unaelewa, au kijumba cha mlinzi, lakini ikaweza kukimaintain kile kiwanja cha square mita 200, kaweka nyumba yake na anaishi na familia yake, maisha yanaenda. Baba Levo ka upgrade alivyojenga, kama atafanyikiwa kumaliza ile nyumba kama ilivyo kwenye ramani, nitampongeza na nitamu appreciate, kwa sababu sio jambo rahisi kama anavyofikiria. Bro, kwenye ujenzi pale Baba Levo alipofika bado, yani kama mziki ndio iko studio. Sijui unaelewa, bado sana, yani asijigambe kabisa pale pale bado.
Bado kamilika vitu vingi.
Ile ni boma tu, sio nyumba ile bado. Nyumba inakuja kwenye kitu kinaitwa finishing. Hebu sema finishing.
Finishing.
Yes.
Aristote.
Yes, karibu.
Bana, asante sana.
Ujue siku zote inabidi umjue ndugu yetu alivyo. Harmonize anapenda kupita na upepo wa Diamond. Hamna Harmonize bila Diamond. Sijui unanielewa. Hao watu wawili ni kama vile hamna Yanga bila Simba. Harmonize na Diamond ni kama Yanga na Simba. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo Hamo lazima apite na upepo wa nani? Wa Diamond. Akiona Diamond anafanya kitu anapita mle mle. Bila kupita humo humo, Hamo atakuwa Hamo. Alafu na muappreciate anajituma. Katika watu waliotoka WCB, Hamo yani katoboa, kaondoka hivyo. Hawezi kurudi tena. Na muappreciate.
Unampa kongole.
Yes, saluti kwake.
Kitendo cha kula hela ya msikiti ambayo alipewa kwa ajili ya sadaka.
Hizo ni nini tu, ni trending tu, ni content. Hawezi kula hela ya msikiti. Ni kaamua kufanya hivyo tu mambo ya yani muweze kumuongelea kama hivi tumuongelee, lakini hajafanya kitu kama hicho. Kwa sababu Hamo ana hela, anajiweza. Yes.
Kwa upande wa ndugu zako wengine watu maarufu ambao ulikuwa ukihang nao sehemu mbalimbali, siku hizi umesema umehide kidogo kwa ajili ya mzigo umeongezeka. Bado kwenye maisha ya kawaida mnaishi vizuri, kwa maana mnatembeleana na mnawasiliana?
Tunaishi vizuri, lakini inafika baadaye hata wewe ikisha kuja kutokea utaona. Ukiwa na kipato kikubwa watu wenyewe wanakukataa. Marafiki wanapungua, wanakuwa wanajishtukia. Hata ukijaribu kuwa karibu nao wanaona kama labda unawa enjoy. Sijui unaelewa, wenyewe mwisho wa siku wenyewe wanajipunguza. Lakini mimi sina tatizo. Bro, ARISTOTE wa miaka ile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sihitaji kuongea sana, lakini muda utaongea. Ni jambo la muda tu.
Lakini hapo ARISTOTE, mimi nikupongeze sana. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao ukiwa na ushikaji.